Nchi tutaijenga sisi wote, kila mmoja kwa kutimiza wajibu wake kwenye nafasi yake. Ninyi waandishi wa habari, ametoa mfano wa Terere, ametoa mfano wa stand, mmetoa mifano kadhaa ya maeneo ambayo mmefanya ufuatiliaji. Amini msiamini kwamba mambo ambayo mnayaripoti yanachukuliwa hatua. Kwa hiyo mfano wa kwamba kuna matatizo kwenye halmashauri ya Songwe ambayo yanatakiwa kuchukuliwa hatua ni pamoja na hii. Kwa mfano umeripoti swala la huyo injinia kufanya hayo mabovu ambayo ameyafanya na tayari amechukuliwa hatua na vyombo vya dola. Lakini pia inawezekana kukawa na matatizo mengi zaidi. Mnavyoyaripoti mnaleta kwenye attention ya serikali kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo serikali inathamini sana mchango wa waandishi wa habari na sekta ya habari kwenye kuongeza uwajibikaji. Na nitoe wito tu kwamba wakurugenzi hawapashi kukimbia waandishi wa habari. Waandishi wa habari kama wanataka ufafanuzi wa jambo lolote, wakurugenzi wana wajibu wa kulitolea ufafanuzi, kwa sababu wao ndio watendaji wakuu kwenye ngazi hizo za halmashauri. Kwa wakurugenzi wanapaswa kutimiza wajibu huo, kwa sababu ni hayo ambayo waandishi wa habari wanayachunguza, ambayo mkurugenzi akiyatolea ufafanuzi wananchi wanapata majibu. Kwa sababu mwandishi muhimu tu, mwandishi asiwe na jambo lake yeye mwenyewe binafsi, abebe kero ambayo inasumbua wananchi kwenye sehemu ile. Sasa wananchi wale inawezekana hawajapata ufafanuzi wa serikali, akienda akamuuliza mtendaji kama ni mkurugenzi au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, manake majibu yale sio ya mwandishi wa habari, ni majibu ya wananchi kuhusiana na jambo lile ambalo mwandishi aliliona kwa wananchi kwamba linawasumbua pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba mnafanya kazi nzuri na muendelee kufanya kazi nzuri za kutuonyesha wapi kuna gaps, wapi kuna changamoto, kwa sababu kufanya hivyo mnatimiza wajibu wenu kwa taifa lenu, lakini vile vile mnaleta kwenye attention ya serikali masuala ambayo yanatakiwa yashughulikiwe ambayo ni kero kwa wananchi.